Karibu sana katika sehemu ya 41 ya simulizi yetu nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kijigoo anayepatikana kwa simu nambari 0757 238304 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 505163. Lakini pia unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na ile ya Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kabisa kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Sehemu tuliyopita tuliishia pale ambapo daktari alikuwa anampa moyo Richard kwamba atulie na asipende kulipa baya kwa baya. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi mimi Felix Mwenda tayari niko hapa kwa ajili ya kukusogeza karibu kabisa na sehemu. Ilikuwa ni majira ya saa 5 za asubuhi. Hali ya Richard ilizidi kuwa mbaya zaidi mpaka wakakata tamaa, wakijua Richard ni wakufa tu muda wowote ule. Baada ya sekunde kama mbili kupita, Richard alifungua kinywa chake kwa maumivu makali sana na kisha akazungumza. Samahani daktari, una kitabu cha neno la Mungu hapo bila kujali ni dini gani? Ndiyo, ninayo Biblia ndogo hapa, daktari alijibu. Richard alipewa ile Biblia, akapapasa papasa, akawa ameshika ukurasa mmoja, kisha akamwomba daktari aweze kumsomea sehemu ile. Basi daktari alianza kusoma kama ifuatavyo: Yobu 3 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema, mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu, wala mwanga usiangaze. Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake, chote kiifanyacho siku kuwa giza na kiitishe. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu za mwezi. Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala usiwe ndani yake sauti ya shangwe. Na waulani hao waulanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani. Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate, wala usiyaone makope ya asubuhi, kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mama yangu, wala kunifichia tabu machoni. Ghafla daktari yule aliacha kuendelea kusoma baada ya kumwona Richard machozi yakimchuruzika kwa wingi na akijitahidi kuchomoa ile sindano ya ile dripu la maji alilokuwa amewekewa. Richard alisikika akisema, daktari, sasa nakitamani kifo. Maneno hayo uliyoyasoma yamenigusa sana daktari. Mateso aliyopitia Ayubu nayefananisha kabisa na haya ya kwangu. Na ilani sana nami pia siku niliyozaliwa. Na ni kwa nini mama Richard alibeba ujauzito na kujifungua mtoto wa kiume ambaye ni mimi? Nimechoka na maumivu ya dunia hii daktari. Acha nife. Acha nife nikapumzike. Najiuliza kwa nini mimi nilizaliwa ili nije niyapitie magumu haya. Ila hapana, kwa haya maumivu nayoyasikia muda huu, mimi ni wakufa tu daktari. Ama kweli madaktari pamoja na wauguzi ni watu ambao wamekuwa na moyo wa ukarimu sana. Haitoshi, Wamekuwa wakiwafariji sana wagonjwa ambao wanakuwa wamekata tamaa kabisa kuendelea kuishi maisha hapa duniani. Daktari akambembeleza Richard mpaka akakubali daktari aweze kuendelea kumsomea mistari iliyokuwa imebakia, na daktari akaendelea kusoma katika Biblia ile. Yobu 3 mstari wa 13 mpaka 23. Maana hapo ningelala na kutulia, ningelala usingizi na kupata kupumzika pamoja na wafalume na washauri wa dunia, hao waliojijengea maganjoni, au pamoja na wakuu wenye dhahabu waliozijaza fedha nyumba zao, au kama kuzikwa miba iliyoharibika, nisingekuwako kama wachanga wasiouona mwanga kabisa. Huko waovu huacha kusumbua, na huko nako hao waliochoka wapumzika. Huko wafungwa wanaona raha pamoja, hawasikii sauti yake msimamizi. Wakuu na wadogo wote wako huko, mtumishi yu huru kwa bwana wake. Mbona yeye aliye mashakani hupewa mwanga, na hao wenye uchungu rohoni hupewa uhai, ambao wangojea mauti lakini hawayapati, na kuyachimbulia zaidi na kutafuta hazina iliyositilika, ambao wafurahi mno na kushangilia watakapoliona kaburi. Kwa nini mtu aliyezibiwa njia hupewa mwanga, ambaye Mungu amemzingira kwa ukingo? Daktari naye alishindwa kuendelea kusoma, bali machozi yalianza kumshuruzika baada ya kusikia Richard akiwa anazungumza. Daktari, mimi naona kifo kinaonekana kuwa nafuu kwangu ili nikapumzike, maana huku hakuna shida kama nazozipata hapa daktari. Mbinguni kwa Baba nitapata raha ya milele, huko nitalala na kutulia tuli kabisa. Wenye roho mbaya kama Yasinta hawapo tena. Daktari, nimefika tamati. Ulimi umekuwa mzito sana, kauli za mfu ndizo zinazonitoka. Pole sana kijana. Leo tutakuruhusu kwenda nyumbani kwa sababu umekaa hapa hospitalini kwa muda mrefu sana na gharama pia zinazidi kuongezeka. Lakini utaenda kuanza maisha mapya kabisa mpaka siku utakapoiaga dunia. Yaani sehemu zako za siri hazitafanya kazi tena. Pole sana Richard, lakini utaendelea na maisha mazuri kabisa. Ama kweli Richard alisononeka sana, huku akiomba wasimpeleke tena ili nyumbani, ni bora waelekee naye makaburini ili wakamzike kabisa akiwa bado hai. Siku zote maumivu yakiwa makali, hata moyo hukata tamaa na kuona ni bora viungo vya mwili vielekee kulipo na pumziko la milele. Hatimaye Richard alifikishwa nyumbani kwake, akapokelewa na yule kijana aliyekuwa akiishi na Richard. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 44 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Yasinta Waniliza. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana na sehemu ijayo ya simulizi yetu nzuri iitwayo Yasinta Waniliza. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1, kwa sababu huko pia tuna story nyingi tu ambazo ziko jikoni zinakuja. Kwa hivyo kama muda wangu nisingependa sana uwe nyuma, na ningependa uwe wa kwanza kabisa kuweza kufurahia na kuenjoy katika simulizi hizi ambazo tunakuletea hapa katika channel yetu ya Simulizi Mix.